Jenerali, habari?
Nzuri.
Leo huko hapa ni wapi na kwa nini umepatikana hapa?
Niko hapa, nilitokea ngambo ya nani ya Ruhinzi. Nilikuwa komanda secteur General HAKIZA. Sasa
Utueleze wewe.
Acha eleze.
chenye kiliacha mimi najikuta hapa ni juu kwenye nilikuwa natumika ni wabandi. Mimi nikiona kuishi na wabandi wenye wako na tatiza nje yetu, wako naleta ubaguzi, nikisema mimi hapana, mimi najiripoti kubenzetu, tuungane mkono tujenge nchi yetu. Bali wenyewe wanakimbia message yenyewe mimi nawapatia, nao wanaweza toka kule mazile mapori wanakuya wanajiripoti kwa M23, tunajenga nchi yetu.
Umevala teni unafanana na ule askari na mtu hawezi jua kama wewe ni mzalendo.
Saa hii niko kina nguvu.
Sasa General HAKIZA, habari tunazo kama umetoka porini na vijana ni wangapi na silaha gani ndio umekuja nazo?
Friends. Silaha zinaweza fika mu 30 combien? Mu 35.
Na silaha hizi ulikuwa ukizipata namna gani?
Mimi nilikuwa nauza. Nilikuwa nauza kosa zile za kabambi njoo zenyewe walinidote. Leta, leta.
Banani? Leta ya wapi?
Tshisekedi.
Mayanga na ndiye alikuwa anakutumikisha na akakuahidia kama utakuwa pia general. Eske mambo kama hayo unakamilisha na ujumbe gani ambao ya kumpatia yeye mwenyewe?
General Mayanga, ujumbe wenyewe mimi naweza mpatia, aache watoto wasikufie bure kule mapori. Abasensibilize nao watoke, naye akuye.
Ni wewe umemtoka?
Naye ajiripoti.
Umemtoka familia.
Anafanya vitu ya nafanya ma desordre.
Tukoza, eh? Unasema ulikuwa unanunua silaha.
Ndiyo.
Ulikuwa unatosha pesa wapi?
Pesa.
Za kununua zile silaha.
Mbo. Nikuujisha kashamba, niliujisha kashamba kangu nikiuza silaha.
Na pesa nyingine?
Sikupata zingine.
Za Kinshasa haikutumia pesa mafara Kongole za mpya.
Sasa ilikuwa natupatia makuta.
Kama unapata tu ng'ombe ya mtu unabeba.
Basi ile mwazalendo ni kawaida na FARDC.
Naona sawa HAKIZA iko libre, iko nazunguruka, iko libre, binabafurahisha. Si tutamkamata aende ku masomo, tumutoshe ndani ile bubandi. Ayue kama chenye naenda ndani haiko kuiba raia, chenye naenda ndani ni kuproteger raia.
Swali la mwisho.
Tutamubeba Rumangabo kwa masomo.
Lakini swali
Wanaweza kachoka bantu bagenda.
Mimi nilikuwa na bakia fasi ndio walita Luhinzi, nikiwa chef de localité kule, nikiwa nabakia pamoja na ekipe ya wazalendo.
Kanta.
Kisha njoo nikapata habari kusema sasa na mimi niingie kwa chama, ndio nikakuwa vile
Ulileta nini?
leta bunduki sita na mashini gani
Unajisikia namna gani?
hapa ntuka niko huru, kuna problem.
chef,
Na kule ulikuwa unaishi maisha gani?
Maisha mbaya sana, maisha mbaya pori kwa tusiwake niko kupori kula kiovyo ntuka hapa nishajikuta niko huru.
Na walikuwa waambia kama mtakuwa na lengo gani nyinyi kama wazalendo?
Lengo kwa tuambia sema siku chache ase nani gouvernement nakuya se tatu sema tarehe 5 za mwezi wa kwanza za mwezi tarehe 18 za mwezi sasa bitaisha tuona bakia tu vile mu confusion vile bakia mzuri sasa nifia nani mianja wakinipokea kaingia Marushebere Katale leo ndio niko hapa tuka niko huru kuna problem.
Lakini message ya kwanza yenyewe ulipata kusudi utoke katika pori ilikuwa message ya nani na kwa nini?
Message nilikuwa naipata kwa Fande Mugabo tu na bakia tu anaongea kwa telefoni. Sasa naingia mu operation nilikuwa na nimero yangu ya telefoni na mimi nilikuwa na nimero yake. Sasa naingia kwa machombo yao ya mascanner mwatumia ka njia kwa wanaongelea banashuka naingia yotangia niko nawafuata tuko naongea tu kwa telefoni. Ndio kiniambia sasa wewe pokea tu pale pole pole sasa ndafika karibu nishazogelea atashituka tu mshatoa mvelo mshituka kwa milio. Kwa sira ulikuwa uko chef kama unashibagua tu makia pembeni vyako kama huwasogelee chama hawatakuona wataanza sasa kuna na confiance na M23.
Chama gani?
Ile chama yao ya nani ya Wazalendo.
Ya wazalendo.
Sana sasa watakuta bunduki ikatale wasema kumbi huko M23. Deja batakwenda kwa sana wasikie na ukufa.
Amakuru urakomeye, biragenda.
Ni sawa mzee, ndakomeye kabisa, pole pole kabisa.
Uri umugabo.
Ni umugabo kabisa.
Chef, habari?
Mzuri mzee.
Leo unapatikana hapa ni nini?
Oh, ni mimi niko notable wa Colline Goriba, lakini ile bali babandi kuiba ba makaji bakaji kubaiba mafugo yao iliacha mina hata walinipa bunduki mbili asezi nichunge kusudi nisiwatoroke nisikimbilie mu chama. Basi wakati niliona population zinaanza wanakimbia, nami ninaambia wa vijana sasa tuchomoke twende, silaha tuzifikishe kwa wakubwa watuchungie amani, population zetu tuone kama zitapata amani. Wa vijana tusaidiane kuchunga eneo yetu, tuone kama population itarudia mweneo.
Yaani walikupatiaka silaha?
Ndiyo walikuwa wananipatia na watoto wa kuzifanyizisha, niko nao.
Ulikuwa na escort?
Njoo hapa.
Ndiyo niliwaleta.
Ndio.
Niko nao.
Uliwafunza mafunzo kabisa kufunga mguu?
Sogea.
Hawayajifunza, lakini tu kuwinda adui tu na ndiyo kabisa, niko nao hapa.
Unaweza kutuonesha nao? Aha. Waoneshe tu.
Tuoneshe. Jina na majina.
Huyu kwanza ni huyu, jina lake ni Hafasha Mvuyekure.
Na huyu
Pacifique Hakiza.
Akiza.
Naombe Ntegera. Niko Alphonse.
Alphonse.
Sasa chef, nini kimekuleta?
Mimi napenda tusaidiane eneo yetu, population waikimbiza na kuiba mali yao. Mimi napenda tu tusaidiane kusudi eneo yetu nipate nguvu za wa vijana wapate nguvu za kuchunga amani, adui aikimbie mbali, population yangu irudie ilime na ifuge kabisa, njo na bajenge manyumba ta bajuba bali wabomolea na manyumba. Mimi napenda tujenge.
Sasa unajua huyu ambaye yuko pembeni yako?
Ya kwanza ni kutumikisha Masisi iko na conflit mbili. Conflit ya kwanza ni conflit ya budongo. Unaona kuko maferme sana, kuko maferme za mingi sana. Sasa ferme mwenye iko na ngombe kama inaenda milima ya mkaaji inaletaka conflit. Kama ngombe ni ya mtusi, banasema mtusi alienda kula mimea ya mutu. Ndiyo shida ile, shida tutaimaliza ni kufundisha watu. Mwenye iko na shamba, mwenye iko na ferme achunge ngombe zake zisiende mu mimea ya watu.
Hapa sécurité iko namna gani? Juu watu wanasikia hapa bashari kungali barebelles bila binafika hapa fanda.
Sécurité iko, ndio maana saa hii mbatu wenye tuko natembea nabo, tuko natembea na general moya jina yake Hakiza iko hapa, mwenye alikuwa general Munyatura alisha jirandre na wengine ba mingi bako na jirandre, na kuko mwingine mwenye alitoka jana ni chef de localité naye iko hapa, naye tuko natembea naye, bote tuko na baita batoke mpoli bakwe tusaidiane. FDLR zilifanyaka génocide kwabo ya 30, FDLR ziko na badanganya bako natembea nazo hapa hizi mapori kote kwenye tunataka enda Mpati Bibwe kulikuwa FDLR. Zile FDLR zinadanganya vijana ba mwingine bako natembea pamoja nazo. FDLR ni kubadanganya, kwani kwabo baliacha na wanamwanga damu. Abo basi bafuate, kwani hawakumwanga damu kwabo. Bakuye tuungane, mwenye anataka kuya mukijeshi asome akuye mwarume, mwenye hataka rudie mu maisha ya kawaida. Lakini baache fuata FDLR zenye ziko naenda Walikale, na Walikale kwenye bako naenda haiko kwabo.
Generali Hakiza naye alisharudia mujeshi.
Iko hapa kwanza. Hayarudia kwa jeshi, ataenda Rumangabo kwa masomo, lakini tuko natembea naye kwani afundishe benzake barudie, kwani iko na amani, iko na nyumba, aliiba ngombe za mingi, alikuwa aliiba vitu vya mingi, aliuza nyumba mbili Goma. Iko na nyumba mbili Goma zenye aliuza mu vyenye aliiba raia, lakini arudie maisha ya kawaida, tuko natembea naye.
Vile vitata birudisha benye alibarahia.
Vile hatuko ku règlement de compte.
Liwali wa jimbo, unatumikisha strategie gani, mbinu gani kusudi vijana hawa ambao wako katika magroupe arme waweze kutoka?
Arme warudi.
Ni pesa unawatolea? Kwani Kinshasa inasema eti kuwatosha huko sio kwepesi, ijapokuwa ndio force za government ya Tshisekedi.
Sisi hatutumikishe pesa, na leo saa hii tuko nakuja kuko baine banaleta silaha ine, banakuja saa hii wanatoka kule. Maisha yenye iko kule ni maisha ya hatari, bako kwa maisha mbaya sana. Kwenye walikuwa wanaishi walikuwa wanaiba raia, tulishabapiga tulishabatia kwa pori, kupori kwenye wako maisha ilishakuwa nguvu, wako obligé kurudia.
Kwenye wako hawana wakati ya hakuna raia juu waende iba mbuzi za watu, kazi yao ni kuiba mbuzi na kuua watu. Leo hii kwenye wako hawatapata nafasi ya kuiba mbuzi, ya kuiba ng'ombe, ya kuiba nguruwe, wako mpori. Leo hii wako na maisha ya nguvu, wako narudia. Ya pili, tuko na bakamata mzuri. Bakirudia sawa, hapa benye banarudia ni kuwakamata kama iko na familia Goma, anaenda kwa familia yake sawa. Akina huyu mwenye ninamaliza sema General HAKIZA iko na bibi Goma, babibi wawili Goma. Alifika iko nalala kwake, iko Goma, iko na nyumba zenye aliendaka mwele bubandi na hana nyumba. Iko tayari, iko hapa nakwambia, mie hizi nyumba niliziuza mwenye niliiba. Iko tayari kusema.